Unipendi, lakini naomba nipo chini ya miguu yako ufanye urudi. Mtoto amegongwa na pikipiki. Yaani sielewi hapa nitafanya nini, kama unavyojua siku ya tatu leo hujarudi nyumbani. Sina hata mia kumpeleka mtoto hospitali na ameumia vibaya mno. Yaani mume wangu sijui hata nafanya nini. Please, nipo chini ya miguu yako. Mimi na wewe ugomvi wetu tutamalizana, lakini naomba ujali mtoto wako kwanza, mengine atafuata. Fanya urudi mume wangu.
Kumbe Kila naye pia ni mme wa mtu. Kwani amenidanganya kama hajaoa, kumbe ameoa. Kumbe Kila una mke na mtoto. Kila una mke na mtoto. Kwa nini Kila ameniongopea mimi? Ah. Kila. Kila. Amka, simu yako inaita.
Achana nao bwana. Nataka kutuharibia usingizi wetu tu.
Niachane nao wapi kwa sababu ushajua ni mke wako? Kila pokea simu. Kila pokea simu. Kila kumbe umeoa, unanidanganya Kila. Kila kwa nini unanidanganya Kila, kumbe umeoa Kila? Kwa nini unaniongopea mimi kama utanioa?
Sikiliza mwana. Sio wote ambao wanaoana ni kwamba wamependana. Hapana. Kuna wengine wameoa kwa kulazimishwa. Kuna wengine wameoa kwa matukio yaliyotokea akasababisha mpaka waoe. Mwana, mimi nakupenda sana.
Hapana Kila, hapana. Mke wako kapiga simu Kila, mwanao kapata ajali Kila. Kila naomba uondoke kwangu. Kila mimi sikutaki, naomba uondoke kwangu Kila.
Sio tuzungumze mwana.
Kila toka kwangu, mimi sitaki, toka kwangu Kila. Mimi sitaki, naomba uondoke kwangu. Kila toka kwangu, Kila toka kwangu.
Basi.
Kila muongo. Kila umeniongopea, toka kwangu. Kila naomba utoke kwangu. Kila naomba utoke Kila, mimi naomba utoke Kila muongo. Kila umeniongopea Kila. Kila naomba utoke kwangu.
Sawa.
Umenidanganya hujaona, naomba utoke kwangu.
Mwana, natambua nakupenda sana. Sawa.
Sitaki toka kwangu. Na huo mlango Kila unaotokea. Sitaki tena nikukute Kila umerudi kwangu. Mimi na wewe Kila basi, sikutaki tena. Sikutaki tena Kila. Sikutaki, sikutaki Kila.
Hii haiwezekani kwa sababu hivi vitu vinakuwa vitu ambavyo oh, shu. Mwanangu jambo. Shu. Leo umeshinda hapa nyumbani? Haujaenda sehemu yoyote? Hamna tatizo lolote ulilopata? Ah, huyu mama yako ananifanyia mimi mwenda wazimu. Mama yako yuko wapi wewe? Yupo ndani. Sasa twende ndani huko kwa sababu mimi sio mwenda wazimu. Nimeacha shughuli zangu afu mama yako ananiambia kwamba wewe eti umepata matatizo. Sasa nataka nijue kwa nini anakufanyia mikosi mimi niache shughuli zangu mwanangu. Mimi mwanangu wewe nakupenda kwa sababu mapenzi yangu mimi kwako wewe. Wewe hivi wewe una akili kweli? Yaani unanipigia mimi simu kuniambia mtoto kagongwa na pikipiki. Mtoto unamchulia huyo. Wewe mchawi wewe. Wewe umeniharibia kazi huko. Unajua uchawi sio mpaka ushike tunguli sio. Wewe.
Bashu, mimi leo nimekuwa mchawi mume wangu. Unampa faida nani? Angalia majirani wote wanatuangalia.
Majirani wapi? Hao majirani achana nao, mambo yetu sisi wao hayahusu.
Unaona? Sio hivyo Bashu, taratibu mume wangu. Angalia wote wanatuangalia sisi majirani. Sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Sio kwamba nawapa faida watu, haijalishi kama kuna watu wanawapa faida.
Sio hivyo Bashu, basi Taratibu, unampa faida nani eh? Eh? Kwa nini unanitia aibu hivyo? Nisingekwambia mtoto kagongwa na pikipiki. Wewe ungekanyaga hapa nyumbani.
Sikiliza bwana, usinifanye mimi mwenda wazimu. Kwa nini unanipigia simu kwamba mwanangu eti amegongwa na pikipiki? Kwa hiyo unanifanya mimi mwenda wazimu. Umeniharibia kazi kule. Unajua huo ni uchawi huo. Huo ni uchawi. Sitaki kabisa mambo kama hayo bwana mimi. Unarudisha wangu wangu. Kwa hiyo sasa hivi mimi sina kazi, nakaa kwa ajili yako wewe. Wewe chizi nini wewe? Sikiliza sasa. Kama sijakuja hapa nyumbani siku 3. Sasa nakuongezea wiki 3. Wiki 3 jumlisha siku 3. Jibu utalipata.
Nisikilize mume wangu, nisikilize.
Pumbavu. Hey, toka. Sikiliza wewe, usipande.
Hapana.
Achana na mimi.
Usinifanyie hivyo mume wangu. Usinifanyie hivyo mume wangu, nisikilize basi.
Sikiliza wewe Mama Shu, Mama Shu nitakutia aibu. Achana na mimi Mama Shu. Mama Shu achana na mimi.
Hapana mume wangu, mimi nitaenda wapi mume wangu?
Utaenda wapi? Utaenda ulipotoka.
Nitaenda wapi mimi baba?
Wewe mwenda wazimu nini? Achana na mimi.
Usinifanyie basi, usiniangalie mimi, mwangalie yule malaika basi.
Toka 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 Mama Shu toka.
Hapana, hapana mume wangu, usinifanyie hivyo.
Oya sikiliza, achia nguo. Achia nguo. Unajua gharama yake nguo?
Sawa mume wangu, usinifanyie hivyo.
Unasikia? Hebu toka. Wewe chizi nini wewe? Hapo nini loga ujue wewe? Mimi siwezi kutongoza wanawake kama wewe mwenda wazimu. Eti ndio umesuka, unaona umependeza? Misuko yao nitanganya na mimi. Wege ni sura kama kiatu changu, bwege mkubwa.
Mume wangu, ukunifanyia hivi mimi wewe.
Fu.
Ukunifanyia hivi
Hebu Rusi, subiri kwanza. Usije ukaniambia kwamba mgonjwa amefariki.
Afariki wapi? Kinachoniuliza mimi shemeji, mapenzi.
Mapenzi?
Ndio shemeji.
Hebu tulia basi.
Shemeji, kweli rafiki yako nimemkuta kule na mama yake. Kweli? Mbona rafiki yako anadhalilisha mimi eh?
Hebu tulia basi. Unielezee vizuri. Shebi huyu unamjua mimi au ni mwingine? Kwa sababu gani? Shebi hayuko hivyo. Shebi mimi sijamzoea hivyo kabisa, ni hayupo hivyo kabisa shemeji yangu.
Kwa hiyo uniamini au?
Sio kwamba sikuamini, lakini naona hapa hapa sielewelewi.
Kwa nini tuandikie mataka chini? Twende nikakuonyeshe. Twende nikakuonyeshe shemeji.
Kwa hiyo wewe una uhakika Shebi alipo?
Mimi naweka 100% shemeji.
Twende.
Mpenzi wangu, unajua nakupenda sana.
Abe. Nami pia nakupenda sana mpenzi wangu.
Kweli?
Yeah.
Love you.
I love you too.
Kweli?
Yeah.
Anajua sana.
Shemeji umeona? Shemeji umeona? Au mimi namsingizia yule?
Shebi mwanangu, katika siku umezingua leo, umezingua kinoma mwanangu. Alafu mimi nimekuja hapa nikajua mwanangu mwanamke wenyewe mwanangu piskari, kumbe mwanangu umri wa mamako hapa rafiki yangu. Alafu si muuza vitumbua tu huyu.
Yaani umesemaje? Huyu ni nani?
Hujanisikia? Muuza vitumbua huyo.
Mavo, nakuheshimu sana rafiki yangu. Alafu unajua mimi siwezi kutembea na watoto wa 2000 hao. Hao watoto wa 2000 wanuka vinuka mkojo kama huyu kinuka mkojo kabisa huyu.
Mimi leo nimekuwa kinuka mkojo.
Hujanisikia?
Asante, nashukuru.
Potea. Hebu ondoka kwanza hapo. Sitaki hata nikuone.
Shebi, maisha kama fumbo, kesho yako uijui. Huyu atakutumia kama bigijii tu, utamu ukiisha akutupia mbali. Wewe sio wa kwanza na wala sio wa mwisho.
Nashindwa hata nianzie wapi nikuelezee. Nimetoka kwa yule mshangazi wangu kule. Hauwezi amini, nimemkuta anaingia na jamaa mwingine ndani, na inavyoonekana amenizidi kipato. Kinachoniumiza zaidi, nimeachana na Lucy hata wiki 2 hazijapita, alafu leo mwana anaingiza mwanaume, na tena yule mwanaume anaonekana kabisa kwamba amenizidi mimi kipato. Na niliamini ya kwamba atanijali, atanipenda, lakini imekuwa tofauti na hivyo.
Shebi, unajua unachokoseaga ni hapo tu. Nashangaa umeachana na shemeji ambaye ni mzuri tu, bosi. Umeelewa? Afu kaenda kumvagaa wewe jamaa. Je, kipindi wewe ulivyowaona naye walikuona?
Hawakuniona, ila mimi niliwaona.
Inabidi umtafute Lucy muombe samahani.
Sawa, nitajitahidi nimtafute.
Kama uwezi, basi mimi nikikutana naye nitamwambia.
Nitashukuru sana rafiki yangu kama ukifanya hivyo.
Sawa ndugu yangu, nisipendi kukuona ukiwa hivyo. Unaelewa? Na pia upunguze. Na chengine cha kushauri ndugu yangu, inabidi ukacheki afya yako. Yaani ninavyokuona ona kama upo haupo vile.
Unamaanisha kwamba?
Ah, nimekutania tu ndugu yangu. Inabidi uchangamke changamke. Si unaelewa?
Sawa.
Hivi.
Mdogo wangu huyo. Niambie.
Safi.
Ah, vipi tena?
Vipi na mwanzo yeye tena dada?
Singewete stuli mdogo wangu.
Kanichukua stori ya nini wakati mimi nataka nikae ndani?
Amna mdogo wangu, nikwambie kitu. Ndani na mgeni leo. Afu mgeni mwenyewe wa heshima sana.
Na mgeni mimi ndugu yako ni kitu kwamba siwezi hata kuingia ndani kisa mgeni wako.
Sijamaanisha hivyo. Ndani na mgeni mdogo wangu, sijui nilete stuli ukae. Mimi najua.
Hata kama bwana, mimi nataka niingie ndani nikaangalie movie bwana.
Alafu hata hivyo mdogo wangu leo mimi sijapika. Nisubiri hapo sasa mimi nifanye mazingira, nipike ili ule, sawa?
Sijapika mpaka sasa hivi? Ah, mimi siwezi kuvumilia njaa bwana, nipe 2000 mimi nikale bwana. Ah.
Oh, basi sawa. Subiri dakika moja.
Ah.
Sasa shika hii mdogo wangu. Hiyo sasa utakula mchana na usiku. Maanake mimi na wewe kuonana kesho asubuhi.
Yaani mgeni wako yupo mpaka asubuhi?
Maanake pia nitakushaondoka asubuhi.
Usiku nisije tena.
Usije, maanake nimekupa leo, maana unakula mchana na usiku.
Ah, sema wageni wako sema wajitambulishe bwana. Maswala mimi nakuja hapa naisha nje sio na nini sitaki bwana.
Sawa.
Wewe unajua mimi nikila hapa ndo nashiba, nikila kwa mantilio kusishibi yani.
Sawa.
Waambie bwana jitambulishe bwana. So siku mimi nakuja tena hapa namkuta sijui nini sijui nini nisimame nje mimi hayo mambo. Tutakuja kugombana.
Sawa mdogo wangu. Sawa.
Waambie bwana. Kama ananisikia bora nisikie tu ndani.
Ah, basi sawa mdogo wangu. Basi nenda mdogo wangu. Sawa. Kesho nitakupikia chakula kizuri.
Ah, nazingua sister bwana.
Odi. Odi. Ah, asante. Ah, sasa hizi. Shikamoo. Samani. Nilikuwa namuulizia Lucy, nimemkuta. Naomba uniitie mara moja.
Weusi! Kuna mgeni wako.
Nakuja.
Yaani ningejua kama ndo wewe nisingekuja kukusikiliza. Nimekuja tu kwa heshima ya shemeji yangu. Tena ongea haraka haraka.
Lucy kipenzi changu, kwanza nashukuru sana kwa ujio wako. Lucy, nakuomba unisamehe sana. Natambua ujinga niliofanya, sipaswi hata kusamehewa, lakini yale ya nyuma ambayo yametokea yasiwe sababu ya kuua mahusiano yetu.
Shebi, maisha kama fumbo, kesho yako huijui. Huyu atakutumia kama bigijii tu, utamu ukiisha akutupia mbali. Wewe sio wa kwanza na wala sio wa mwisho.
Hivi nikuulize kwanza, yale uliyofanya wewe ningefanya mimi, ungeweza kunisamehe? Au nachukulia tu neno msamaha ni kitu simple tu? Hivi kweli mimi Lucy kunichanganya na ile shangazi lako? Kwanza mtoto wa watu mimi bado mdogo, unataka tu kuniua na magonjwa eh?
Mpenzi wangu, na ndio maana nimekuita hapa tuzungumze ili tusameane.
Kwanza rekebisha kauli yako, mimi sio mpenzi wako. Kwanza siwezi kupasha makabichi. Mimi Lucy kuwa na wewe tena sahau, na mahusiano yetu leo hii ndio mwisho.
Wow. Yaani hakuna siku nifurahisha kama leo.
Kweli. Basi nikwambie kitu, kwa sababu niliyoyafanya leo nayakumbuka, na kwa vile umesema nimekufurahisha, nikuahidi nitakuwa nafanya hivi mara kwa mara nitakapokuwa nakutana na wewe.
Okay. Yani,
Mhm.
sweetie, pokea simu.
Yes. Ah. Ah. Najua hii ni simu ya kazini na nikisema nipokee watanihitaji niende kazini, na mimi leo nilishapanga mpaka Jumatatu.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa wote leo mpaka Jumatatu.
Of course.
Auondoki hapa.
Niende wapi mama?
Sawa.
Mpaka Jumatatu. Mm. Okay, basi ngoja na mimi nifundishe kwa mdomo kama ambavyo unifundisha wewe.
Sweetie, wapokelee.
Sasa hebu naomba ruksa niipokee simu.
Sawa. Sasa mai kweli jamani kupokea simu mpaka uniombe mimi?
Yes, nipo kwako hapa, lazima nikuombe ruksa.
Ah, so hivyo bana. Wewe pokea.
Kweli?
Yeah.
Asante sana.
Sawa, naenda wapi sweetie?
Unajua bosi wangu ni msumbufu sana. Unajua Wahindi wana mitusi kweli kweli. Sasa sitaki atukane na usikie. Kwa hiyo ngoja nikaongee nje.
Sawa.
Dakika moja eh?
Okay.
Love you.
I love you too.
Thank you.
Na bibi simuelewi, maongezi anatumia muda mrefu sana kuongea. Hivi kweli maongezi yale ya mtu na bosi wake? Isije kawa anaongea na mwanamke afu anadanganya mimi bosi wake. Ah, nisijipe pressure sana. Sembuse wivu. Nikaa namwazia vibaya maskini ya Mungu. Mbona ananijali lakini? Ah. Lakini kama atakuwa ni mwanamke, najua nitajua. Kwani vina muda hivyo? Sina mimi nitumie muda huu. Yeye anaongea nje na simu na mimi nimpigie simu kibeteni changu. Asije akaja hapa akaniharibia. Nimdanganya hapa, nimemdanganya nimeenda wapi? Nimeenda Kibaha kwa shangazi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Na maana anikatia simu au?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwa hiyo ina maana anikatia simu. Ah. Ngoja nimfuate huko huko kijiweni kwake.
Okay, sawa sawa. Watu wengine rafiki yangu tunasumbuana, tupo kwenye style zetu.
Oh.
Nimechelewa sana eh?
Amna, kawaida. Kwani anasemaje huko?
Wasemaje? Yale yale nakwambia, eti wanataka nipeleke mzigo kweli weekend yote hii.
Oh.
Mabosi wengine hawa.
Kwa hiyo hani ratiba yako itakuwa vile vile au unaondoka?
Hapo kutokana na jinsi tayari washanichanganya, itabidi tu mimi nilale leo asubuhi niondoke. Ina maana hapa swala la kukaa mpaka Jumatatu hapa nimesha liua. Itabidi nilale leo asubuhi nitaondoka.
Basi sawa, sio mbaya.
Vipi mbona umependeza hivyo? Wapi tena sasa?
Amna, nakuacha kidogo, nataka niende sokoni hapa nikaangalie angalie mahitaji, si unajua tena jioni tupate kitu.
Se, ndio maana huwa sijuti kuja kwako. Basi hamna shida.
Okay.
Mimi nipo hapa nakusubiria kipenzi changu.
Basi sawa.
Okay, sawa.
Okay. Okay.
Okay, poa.
Bye.
Bye. Usisahau kunibebea matunda. Yeah. This time nataka ulete maembe, manake mananasi haya nadhani nimekula mpaka yamenichosha. Okay, poa. Safi sana. Kupendwa ndo huku. Kumbe kuna mambo.
Niachie kitu hicho mwanangu.
Kitu sikupi shehe.
Niachie kitu ndugu yangu nivute basi.
Kwanza una wiki 3 hujaja hapa maskani. Sawa. Na umeondoka siku ile hapa umefanya fujo zako, umesema kwamba hututaki tena.
Ndio.
Kaondoka kwa kishindo. Vipi ile kilichokusibu kubaki kikakuleta hapa nini?
Da. Bwana ndugu yangu. Alinifanya niache bangi. Ndio huyo ambaye ananifanya mimi nivute bangi.
Unamaanisha nini?
Kuna mshangazi ndio umenitatisha. Ndio ambaye umenifanya mimi niache bangi na huo huo ndio ananifanya mimi nivute bangi. Alafu sasa mimi nimeacha mademu zangu wote. Nimeacha bangi, nimeacha mademu. Umeona bwana, nimeacha mambo yangu yote nilikuwa namsikiliza yeye, lakini huwezi amini. Kwa macho yangu mawili haya nimemkuta anaingia na jibaba, na tena ile jibaba inaonekana limenizidi umri, limenizidi kipato. Huwezi amini ndugu yangu.
Hapo umeamua vipi?
Sasa nimeamua vipi? Mimi nataka nivute bangi hapa.
Sikiliza sasa. Sawa, hiyo mishangazi kama hiyo kazi yao ndogo sana. Wewe mtoe sadaka kiuni.
Yaani kivipi?
Mlete tumfanyizie.
Kwanza sijakuelewa unamaanisha nini hapo.
Mtoto kautaka eti tumpe show mpaka ombe maji.
Yaani mimi nilikuwa najua unaongea kitu cha maana. Yaani kumbe unaongea vitu vya kipuuzi kabisa rafiki yangu. Sasa mtoto kautaka mambo gani hayo?
Sasa ushauri
Afu una wewe unajua unazingua mwanangu. Sema baridi.
shamba nenda.
Bwege mshamba kweli wewe.
Hivi unajikuta nani na kupigia simu yangu unashinda kupokea? Toka mchana nakupigia simu kwa nini unashinda kunipokelea simu yangu mpaka naamua kuja huku maskani?
Yaani mimi kuto kupokea simu yako unaumia sana. Ila wewe kuingia na jibaba ndani kwa macho yangu nimeona. Unachukulia baridi. Yaani kawaida kabisa. Na unajua kabisa kwamba mimi ndo maskani kwangu kwako.
Una maana gani? Wanaume gani ambao mimi nawaingiza ghetto mule?
Kumbe kavu sana. Yaani mimi nimeachana na mpenzi wangu kwa sababu yako wewe. Alafu unachukulia baridi. Nilikuwa nakuheshimu sana. Yaani sio kidogo sana nilikuwa nakuheshimu. Asubuhi nilikuja, nilikuona kwa macho yangu mawili unaingia ndani na jibaba. Alafu mimi nachukulia poa tu.
Kumbe kaniona ndio maana alikuwa apokei simu zangu. Du. Sijui hapa nitatokaje jamani.
Yaani mimi niliamua tu kujikataa, lakini ningeamua kuanzisha vurugu kusingekalika pale ndani.
Ni kweli, lakini yule ni kakangu binamu. Na kukaa sana bibi wangu ashaondoka. Kwa nini unakasirika vitu vidogo kama hivyo?
Kwa hiyo unanidanganya. Kwa taarifa yako, jioni hii hii nimekuja nyumbani na nimemkuta.
Yes. Hello. Sawa, mimi nimekusikia. Nimekusikia. Mke wangu nisikilize. Najua leo ni weekend, nilipaswa niwe nyumbani, ndio najua. Lakini nimepata dharura. Hii ni emergency ya kazini na ndio maana sijarudi nyumbani. Kwa nini usinielewe mke wangu? Eh? Yaani hapo unaona nimechepuka naongelea pembeni kwa sababu wafanyakazi wenzangu wote wananitolea macho mimi. Mke wangu jamani, Jumatatu sio leo Jumamosi, Jumatatu mimi narudi, shida iko wapi? Sawa, kwa hiyo
Habari ndio hiyo. Na inavyoonekana yule jamaa anampenda sana mke wake. Afu nakushangaa sana. Yaani unaniacha mimi kijana unaenda kutembea na yule jibaba? Tena na mke wake sasa. Sasa naomba unisikilize. Mimi na wewe kuanzia leo basi.
Bibi wangu sikia basi.
Hebu niache. Nimekwambia niache.
Nisikilize basi. Ina maana ni mume wa mtu. Kumbe ndio maana mdolo nilikuwa na wasiwasi naye sana kati anaongea na simu anadai simu ya kazi. Subiri, atanitambua huko huko.
bwana. Sweetheart, mbona kuja na hasira kiasi hicho? Shida nini? Umepoteza pesa? Naona hata vitu vya kupika sijaona urudi navyo.
Naomba uondoke kwangu.
Sasa mimi nyumbani kwangu nifanye. Nishakwambia mimi niko hapa mpaka Jumatatu. Nenda nyumbani tena nikafanya nini?
Naomba uondoke kwangu, uende kwa huyo mkeko ambao unaongea naye simu nje, ambao unanidanganya mimi ni simu ya kazini, kumbe ni mke wako. Na awali nishakwambia kabisa Mkumbi kwamba mimi na wanaume waongo ongo mimi siwahitaji. Mkumbi, kumbe umeoa.
Hivi hizi habari kwamba mimi ni mume wa mtu umezitoa wapi?
Haupaswi kupajua hizo habari mimi nimezitoa wapi. Ndio maana kumbe simu mwanzo imeita hapa nakwambia upokee hapo, umenikatalia, umeenda kupokelea nje. Kumbe alikuwa ni mke wako. Alafu unadanganya mimi kumbe ni simu ya kazi. Eti habari ya mizigo si ukabeba mizigo si ukafanyaje? Kumbe Mkumbi unanidanganya mimi, kumbe umeoa.
Mwana, naomba nisamehe sana. Mimi ni kweli nilikudanganya.
Lakini kwa ukweli wa moyo wangu nimeoa, lakini kiacha kuoa pia nina watoto wanne.
Una watoto wanne? Mkumbi. Mungu wangu. Mkumbi unanidanganya mimi nadhulumu watoto wa watu, kumbe nakaa najua na mume wangu, kumbe Mkumbi mume wa mtu tena una watoto wanne juu.
Lakini mwana, haya mambo mbona yanazungumzika? Kwani ni watu wangapi huko wana michepuko mpaka wanne watano? Lakini mimi mchepuko wangu ni wewe tu. Sina mchepuko mwingine wowote zaidi yako wewe mwana. Lakini wewe ukumbuki mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako, najitoa, nimekuchukulia chumba, na kulisha, na kuvisha. Kila huduma ambayo unayotaka kwangu unaipata kwa wakati. Shida iko wapi? Mke wangu, familia yangu, wewe haikuhusu kula raha mama. Shida iko wapi jamani?
Sina haja kuwa mchepuko. Sijakwambia mimi kuwa mchepuko Mkumbi. Ndio maana awali nilikuuliza Mkumbi umeoa? Na ukanijibu nini awali Mkumbi?
Of course nilikwambia kweli sijaoa, lakini nilipanga leo nikwambie, yani ipo siku nikwambie ukweli. Na nadhani siku yenyewe mbona ndio umeiwaisha. Sikutaka kukwambia leo. Nilikuwa natamani siku maalum ambayo siku nakukabidhi nyumba yako mwenyewe, ndio nakwambia vitu kama hivyo.
Hapana. Mkumbi naomba uondoke kwangu. Mkumbi naomba uondoke kwangu. Vaa nguo zako Mkumbi, naomba uondoke kwangu. Mkumbi naomba utoke kwangu. Vaa nguo zako naomba utoke kwangu Mkumbi. Naomba Mkumbi utoke kwangu. Mkumbi unaniogopea mimi Mkumbi. Mkumbi umeoa Mkumbi na watoto wanne Mkumbi. Vaa nguo Mkumbi ondoka. Naomba.
Lakini mwana, haya mambo yanazungumzika. Tungeyazungumza, ina maana unanifukuza, umesahau yote ambayo unayofanya juu yako.
Haijalishi. Mimi sipo kwa ajili ya mchepuko. Na ndio maana awali nilikuuliza Mkumbi umeoa au vipi? Laiti ungeniambia Mkumbi umeoa mimi nisingekukubalia, singeanzisha mahusiano na wewe. Ah! Naomba ondoke Mkumbi.
Okay, fine, haina shida. Kwa hiyo mwana, yani mimi swala la mimi kuwa na mke, kuwa na watoto ndio imekuwa chanzo mimi kuachana na wewe kweli? Kwa hiyo zote vote ambavyo nimefanya juu
Mkumbi muongo. Kwani uliniongopea awali? Laiti ungeniambia mimi nisingekuwa na mahusiano na wewe, asingetokea yote. Mkumbi ni muongo. Huwezi kuwa na mimi Mkumbi, wewe ni muongo. Mimi sitaki wanaume waongo.
basi nimekuelewa.
Sawa, naomba uondoke kwangu.
Lakini mimi najua hizi ni hasira. Tafadhali, hasira zikiisha nipigie, sawa? Sijui mnaelewa. Hasira zikiisha nipigie.
Sina haja kukupigia wewe, naomba uondoke kwangu. Naomba uvae kama uondoke. Sikiliza, vingine ndio kuvalia kuko nje. Naomba uondoke Mkumbi. Kamalizie nje. Naomba utoke kwangu.
Nimekuweka sana shemeji yangu.
Amna shemeji.
Ah. Lete maneno shemeji yangu.
Hivi shemeji, hapo unafunga saa ngapi?
Yeah. Mimi hapa nafunga saa 3 saa 4 hivi kulingana na movement za wateja.
Sio mbaya shemeji, ila leo shemeji, inabidi ubadili utaratibu wako, maana leo nataka nikupeleke mpaka stendi.
Kwa nini ujipe shida shemeji yangu? Huwa mimi nikifunga huwa na request.
Hamna shemeji, usijali. Yaani leo mimi ndo nitakuwa nani request yako mpaka stendi, au shemeji yangu na chocho zako nini?
Hamna shemeji. Ila kunaweza ukavumilia mpaka muda huo.
Ya, nitaweza. Kama una shida gani hapa? Tunakaa tu tunapiga story.
Sawa. Kama umeweza mwenyewe kuvumilia shemeji yangu, mimi nibishe mimi nani?